Asante. Kwa majina naitwa Emali Mbogela, mwenyekiti FA mkoa wa Njombe. Ya kipekee kabisa nipende kuwashukuru mashabiki wa Simba ambao kwa namna moja au nyingine wajitolea kuchangia damu pale hospitali ya Ikonda, hospitali ambayo kwa wilaya ya Makete ni hospitali kubwa inayohudumu karibia Watanzania wa nchi nzima. Kwa kile ambacho wamekifanya sio jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa sababu zile damu ambazo wamezichangia zinaenda kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi. Kongole kwao, wamefanya jambo la maana sana, na hii inadhihirisha nguvu ya mpira kwenye nchi yetu, lakini pia na maeneo ambayo tunatoka. Kongole sana kwao na Mungu awabariki katika hilo ambalo wamelifanya.
Mwenyekiti, unawaambia nini pengine wengine wanamichezo wengine juu ya tukio kama hilo?
Wito wangu ni kuona kwamba kile kizuri ambacho Simba wamekifanya mashabiki wake, hususan hiki cha kuchangia damu, basi si vibaya na timu zingine zikaweza kuiga, kwa sababu ni jambo ambalo linasaidia bila kujali timu watu ambazo wanatoka. Swala la damu sio la watu wa Simba peke yao, swala la damu ni la watu na wengine pia wa Yanga, Singida, Wazamu na timu zingine nyingi ambazo zimekuwa kwa namna moja au nyingine wanashiriki katika mambo ya michezo. Kwa hiyo rai yangu ni kuona na timu zingine zote zinahamasika kuchangia damu kama vile ambavyo Simba wamefanya, lakini pia kuwaona wajane, kuwaona wafungwa, kuwaona yatima pia ni ibada na ni mambo mazuri ambayo pia jamii yetu inatakiwa, watu wanatakiwa kushika mkono.
Kwa majina mimi naitwa Sergio Mkwama, mimi ni mratibu wa damu salama wilaya ya Makete.
Tueleze kuhusiana na tukio la jana, labda uniti ngapi ambazo zilipatikana baada ya wanasimba kuchangia damu hospitali ya Consolata Ikonda?
Asante, nashukuru sana. Kwa kweli kwanza niwashukuru mashabiki na wapenzi wa michezo na hasa klabu ya Simba kwa tukio ambalo wamelifanya jana. Ni tukio ambalo ni zuri na ni la msingi sana kwa sababu wameichangia jamii au wameokoa maisha ya watu katika jamii yetu. Kiujumla kwa kweli tunawashukuru, waliweza kufanikisha au wamefanikisha tukio la jana kwa kuchangia chupa za damu 31. Hivyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Tayari hizo chupa tayari kuna watu wameshakwenda zimekwenda kuwasaidia au kwenda kuokoa maisha ya watu ambao walikuwa tayari wanahitaji hizo damu.
Utaratibu kama huu una wito gani kwa Watanzania wengine?
Nashukuru. Bado tunatoa wito, Simba wameonyesha mfano, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla na wengi huwa wanafanya hivyo, hata pia na timu nyingine ya hao wenzetu na Yanga huwa wanafanya hivyo, lakini basi bado tunatoa wito vikundi mbalimbali, mtu binafsi, mashirika mbalimbali, basi waweze kuitika wito huu wa kuweza kuchangia damu, sababu tunapochangia damu tunaokoa maisha ya wale wenzetu ambao wanahitaji damu.
Wanamichezo kujitokeza kufanya hivyo, wapo watu ambao pengine wanaona labda shughuli za michezo hivi kama ni mambo fulani fulani ya masiala fulani, lakini huku tulikofikia, una nini la kusema ndugu yangu?
Yeah. Asante, nashukuru sana. Pamoja na burudani za michezo, bado imeonyesha kwamba sio michezo tu, kama alivyoonyesha mfano timu ya Simba kuchangia damu, tayari ni kikundi ambacho kimeona umuhimu au timu imeona umuhimu watu kuhakikisha kwamba kuna wahitaji wa damu. Kwa hiyo pamoja na michezo na burudani mbalimbali, basi na wengine basi waweze kupata faraja kutoka kwa sisi ambao Mungu ametujalia uzima, basi na wale ambao tayari wako katika mazingira magumu ya kuhitaji damu, basi waweze na sisi kuokoa maisha yao, ili na wao wapate faraja, wapate furaha na waweze kuwa na amani katika maisha.
Naam, asante sana. Kama una nyongeza yoyote juu ya masuala ya hasa swala la damu katika wilaya Makete.
Katika wilaya Makete bado na wasii wananchi wa Makete tuna uhitaji wa damu mkubwa sana. Ukiangalia kiasi tunachokikusanya au watu wanaojitolea damu, bado unakuta hatufikii malengo ya wale wahitaji wa damu. Kwa hiyo bado tuongeze bidii, tuongeze jitihada, tushikamane kuhakikisha kwamba basi kila mmoja anaguswa kwa namna pekee. Ni sadaka kubwa sana mtu unapochangia damu ni sadaka kubwa. Kwa hiyo unakwenda kuokoa maisha ya mtu mwingine au mhitaji mwingine wa damu, ili na yeye aweze kupata uhai kama mwingine alipokuwa na uhai. Basi kila mmoja anahitaji uhai, basi tusaidiane kwa kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya hawa wenzetu.